Katika mkutano wa dharura kuhusu mzozo wa Ukraine ulioitishwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Ni wakati maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani wanakutana Jumanne hii na wadiplomasia wa Russia mjini Riyadh nchini Saudi Arabia kujadili pia vita vya Ukraine. Nimezungumza na Profesa Timothy Sadera, mchambuzi wa siasa za Marekani na diplomasia ya kimataifa, na kutaka kupata mtazamo wake juu ya mikutano hiyo.
Suala langu la hasa kwa undani ni kwamba jinsi ambavyo Rais Trump alivyokuwa amechukulia mamlakani tangu alipoingia kwenye utawala, alisema waziwazi ya kwamba anataka vita vya Ukraine viweze kuangamia, na pia tunaona Trump alitoa msimamo ya kwamba Marekani sasa hivi itafanya kazi pamoja na Rais Putin. Kwa hivyo mambo haya yanapoenda kujitokeza hivi, inaonyesha kwamba sasa hivi aliposema rais wa Marekani aliposema ya kwamba wataondoka katika NATO, basi ni kuonekana ya kwamba uwezo na nguvu na haswa tegemeo ambazo sasa Ukraine ilikuwa ikitegemea inaegemea upande mmoja. Lakini naona jinsi ambavyo Macron anavyofanya pia ni kuleta nchi za NATO, maanake hivi majuzi Rais Putin alikuwa ametoa amri na kusema ya kwamba sasa hivi atavamia mataifa yanayounga mkono NATO. Kwa hivyo ni lazima wajihami pia wajiandae na pia waangalie ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Marekani inavyotaka kuelekeza.
Unadhani huyu mchakato ambao umeanzishwa na Rais Trump au utawala wa Trump kuhusu kumaliza vita vya Ukraine unaweza ukafanikiwa bila kushirikisha wadau wengine kama vile Umoja wa Ulaya?
Kwa maoni yangu ni kwamba utakuwa ni sawa na kupanda mchongoma, kushuka ni ngoma. Manake unapopanda lazima utarajia kwamba siku moja utashuka. Naona ya kwamba jambo hili litaleta mgawanyiko na pia halitaweza kufanikiwa, manake sasa wengi wanampinga Rais Putin, na pia wengi wanasema ya kwamba Ukraine ni nchi iliyo huru, inastahili kuheshimiwa na pia mipaka yake ikaweze kuheshimiwa.
Lakini waziri mkuu wa Uingereza katika mkutano huo wa Paris amesema kwamba amewaonya viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, akasema katika hili swala la Ukraine, Marekani bado ina mchango mkubwa, hatuwezi kufanya kazi bila kushirikiana na Marekani. Sijui unasema nini hapa?
Ni kweli mchango mkubwa ni wa Marekani, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba Rais Trump aliapa ya kwamba atapunguza na pia kupunguza matumizi ya nchi kuweza kutuma fedha na misaada ya kijeshi na pia kifedha. Kwa hivyo anapoingia katika kuleta mbinu zake za upatanisho ni kumaanisha ya kwamba sasa hivi Putin atatoka na wimbo mwingine mpya ambapo sasa lazima wadau wake waweze kukubaliana naye, la sivyo utakuta ya kwamba sasa hivi Putin ana China, ana nchi zingine ambazo zina sifa. Kwa hivyo Umoja wa Europe utakapoungana, basi itabidi ni lazima waweze kuambia Marekani ili tuweze kushirikiana katika mambo mengine, nasi tushirikiane katika jambo hili, kwani azimio la NATO ni kwamba atakayevamia mmoja wao, basi wale wengine wote watahusika ili kuwasaidia wasije wakavamiwa tangia wakati ule wa vita vya pili vya dunia.
Ni Profesa Timothy Sadera akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Atlanta, Georgia.
Korea Kusini imepiga marufuku matumizi ya programu tumizi ya akili mnemba ya DeepSeek kulingana na shirika la kulinda data la nchi hiyo, hivyo kuiondoa miongoni mwa programu zilizopo kwenye Play Store. Hivi karibuni ongezeko la matumizi ya akili mnemba kumekuwa hadi na taarifa za tajiri mkubwa zaidi duniani Elon Musk kutaka kununua ChatGPT, lakini mkurugenzi mkuu Sam Altman alikataa katakata kuuza programu hiyo. Sasa je, akili mnemba imeweza kutumika Afrika na hasa Afrika Mashariki kama inavyostahili? Na je, wafanya biashara wa Afrika Mashariki wanaweza kutumia akili mnemba kuendeleza biashara zao? Kujadili kwa kina naungana na Jordan Kalebu, mtaalamu wa masuala ya akili mnemba kutoka Tanzania, na Shadrack Matata, mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia kutoka Nairobi, Kenya.
Katika siku za hivi majuzi tumeona ongezeko kubwa la kupitishwa ambayo ni adoption ya AI barani Afrika katika sekta nyingi, kwa mfano kutoka vyombo vya habari, wasomi, hata katika kilimo. Na tukiingia ndani tunapata kwamba watumizi wapo katika sekta mbalimbali. So kwa maoni yangu ningesema kila sekta, kutoka kwa sekta ya private hadi sekta za kiserikali zinahitaji AI barani Afrika.
Jordan, kwa upande wako tuwatazame hawa wafanya Biashara wadogo wadogo wanaoanza biashara. Je, akili mnemba inatumika kwa kiasi kipi Afrika Mashariki?
Kwa experience yangu mimi na wafanyabiashara, kwa sababu sisi tunatoa mfumo wa akili mnemba kwa AI kwa wafanyabiashara, na mfumo ambao tunawapa wafanyabiashara unawasaidia wenyewe kujibu maswali ya wateja na pia kuendesha biashara yao kiautomatic. Kwa experience yetu sisi, watu sio lazima wajue kama wanatumia AI. Cha muhimu AI inachokifanya inaenda kuboresha ufanisi wa kazi. Kwa mfano, wafanyabiashara wengi wanahangaika kwenye kujibu message za wateja kutoka mtandaoni, jinsi ya kununua. Kwa kupitia mfumo wa AI unaweza ukarahisisha namna ya wateja kununua vitu kama hivyo, na pia inakuwa sasa sio mtu anajibu. Kwa AI inaweza kaongea na watu 1000 wakati mmoja, ambao inasaidia sana wao wafanyabiashara kuweza kuhudumia wateja wao. Lakini pia nimeona matumizi makubwa sana kwenye huduma ya wateja. Kwa watu kama mabenki yamekuwa yakilaunch solution mbalimbali katika sekta ya huduma kwa wateja, kuwasaidia wafanyabiashara waweze kuongea na AI kupata masuluhisho yao ya matatizo yao.
Shadrack, utakubaliana nami kwamba lugha ya mtaani inazidi kubadilika na kusonga mbele. Wafanya biashara wanawezaje kusonga nayo na wakati teknolojia nayo inabadilika kila uchao? Na tuangalie hatua ambazo mfanya biashara anaweza kuchukua kuhakikisha kwamba haachwi nyuma na kuisongesha biashara yake.
Hakika biashara ambazo hazitabadilika haraka kwa wimbi la kusaili kwa akili bandia ambazo unaita akili mnemba zitakuwa na wakati mgumu sana kujaribu kukimbiza biashara zingine. Hitaji la akili bandia ama mnemba linaweza kutofautiana kulingana na ukubwa wa biashara katika sekta fulani, lakini biashara zinahitaji AI kubaki katika mbio hizi za AI advancement kwa lugha ya Kimombo. Mimi ningeshawishi wafanyabiashara kuwa na timu zilizojitolea kutafuta usaidizi wa kampuni ambazo zinatoa huduma za akili mnemba, au ikiwa hawana uwezo wa kudumisha timu za AI ndani ya kampuni zao.
Kwako Jordan, tuangalie sasa mataifa makubwa kama vile China na Marekani wanazindua mifumo mipya kama vile DeepSeek ya China, vilevile ChatGPT Afrika. Tufanyeje ili tuweze kushindana na haya mataifa makubwa kadiri yanavyozidi kusonga mbele kiteknolojia? Akili mnemba nayo inazidi kushika kasi, tunapaswa kufanya nini?
Tunahitaji mikakati madhubuti ambayo inaenda kusaidia sasa sisi kuweza kuunda na kuwekeza katika hii sekta ya akili bandia, kwa sababu ni swala muhimu sana. Kuna mfano mmoja aliongea president wa India, alisema kwa mfano, ukiambia AI ya siku hizi nipe picha ya mtu ambaye anaandika kwa mkono wa kushoto, AI haiwezi ikakupa hiyo picha. Kwa sababu gani? Kwa sababu data nyingi ambazo zimetumika kuifunza hii AI zinaonyesha mtu anaandika kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba kama tunatumia mifumo ya AI ambayo hatujaitengeneza, kunaweza kuwa kuna vitu ambavyo haiturepresent vizuri sisi kama Waafrika. Kwa hiyo tunahitaji sana uwekezaji katika kuboresha miundombinu ambayo inaweza kusaidia sasa utengenezaji wa hizo AI, lakini pia kwenye utafiti wa wataalamu wa AI. Lakini pia kitu muhimu kwenye AI ni data. Sisi wa Afrika ili tutengeneze AI ambayo ni bora, lazima tuwe na mifumo mizuri ya kutunza na kukata data, ambao sahihi data ndio inaweza kuenda kutumika kutengeneza mifumo kama ya AI. Lakini pia tunaweza tukashirikiana na makampuni makubwa ambayo yameendelea kama OpenAI, Google na Meta kuangalia ni namna gani wanaweza wakatusaidia sisi kwenye kutransfer hiyo knowledge kwa watu wetu wa Kiafrika ili tuweze kwenda mbele ya AI.
Shadrack, tuangazie changamoto kidogo. Vipi hii hali ya udhibiti wa akili mnemba, kwamba kuna suala la kunakili copyright, wanasema wafanya biashara wadogo wanasumbuka sana katika upande huu, wanapaswa kusaidiwa vipi ili kwenda na wakati?
Mbio za akili mnemba zimekuwa za kasi hivi majuzi tangu kuanzishwa kwa akili bandia inayojulikana kama ChatGPT. Tangu kuzinduliwa kwa ChatGPT kumekuwa na mbio nyingi sana za kampuni mingi kukimbiza ChatGPT, maana wako in competition. Hii ni sekta ambayo inakuwa kwa upesi sana, kwa kiwango ambacho inapita sheria zilizoko, that is the existing legislation framework. Kwa hivyo hii inafanya AI kupita mifumo iliyopo ya kisheria. Kwa mfano, data yote iliyo kwenye apps za Meta, kwa mfano kama vile Facebook, Instagram, imetumika kinyume na sheria kutoa mafunzo kwa akili mnemba ya Meta. Ni jambo ambalo linapaswa kusababisha wasiwasi kwa wafanyabiashara. Nakubaliana na hilo kabisa.
Kwa namna nyingine, Kalebu, kila kilichochema kina ubaya. Vipi, kuna madhara yoyote ya akili mnemba kwa wafanya biashara wadogo?
Madhara yapo. Kuna baadhi ya kazi ambazo kwa sababu AI inaongeza ufanisi, kwa inaweza ikapunguza uhitaji wa watu wengi kufanya kazi moja. Kwa moja kati ya madhara yanaweza kutokea, kuna upotevu wa ajira kwa baadhi ya watu. Kingine ndio usalama wa faragha, kwa sababu AI inategemea sana data kuweza kujifunza. Kwa think pia hii mifumo ya AI inabidi iundwe vizuri ili kuwe kuna faragha kati ya wale watu ambao wanatumia hizi mifumo ya AI. Lakini kitu kingine inabidi pia ujue AI gani ni nzuri ya kuitumia. Kwa think hapo hiyo ni awareness kwa wafanyabiashara, kwa sababu mwisho wa siku ukireplace completely kitu kama mambo ya kuhudumia wateja, una miss ile personal touch. Inabidi Kuna balance kati ya kutumia AI na mtu kujibu moja kwa moja ili kuweza kufanya kazi iwe na ufanisi zaidi kwa kuhudumia wateja kiujumla.
Shadrack, vijana wanaotaka kuingia kwenye tasnia ama sekta hii ya mambo ya teknolojia hasa akili mnemba wanapaswa kuzingatia nini hasa?
Kwa maoni yangu kama mhandisi wa masuala ya teknolojia, naweza kukuambia kuwa hakuna njia ya mkato kwa masuala ya akili mnemba. Wanaohitaji kujiunga na mfumo huu mpya wanafaa kusoma na kutafiti kwa upana, wakifanya mazoezi kwa wingi. Ikiwa mtu ataweza kupata mshauri, naweza sema itakuwa rahisi kujifunza na pia itakuwa rahisi kuingia kwa mfumo huu. So naweza washawishi watafute mentors, wanaoitwa mentors kwa lugha ya Kimombo.
Naam,
Hiyo ni safari ambayo mimi mwenyewe nimepitia.
Jordan, tunapoangazia hili ni rahisi kiasi gani kwa wafanyabiashara wetu Afrika Mashariki kuweza kufanya biashara kwa kutumia akili mnemba?
Sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kwa sababu sio lazima wewe uwe ni mtaalam wa kuitengeneza AI. Kuna mifumo mingi ambayo imeshatengenezwa na ina AI kwa ndani yake. Kitu cha kwanza ni awareness. Kuna watu wanatumia AI kwenye kuandika marketing content, anaenda kwenye AI anaambia mwandike content ya marketing. Watu wanatumia AI kwenye kutengeneza picha za stock kwa ajili ya kupost kwenye social media. Kwa kuna tools ziko nyingi nyingi ambazo zinamsaidia mfanyabiashara kuweza kufanya biashara yake kiufanisi zaidi kupitia akili mnemba. Cha muhimu ni mfanyabiashara mwenyewe aweze kutafuta sasa namna gani anaweza kuwa updated na hizi teknolojia zinavyobadilika badilika katika sekta hii.
Naam, Jordan Kalebu, mtaalamu wa masuala ya akili mnemba kutoka Tanzania, alikuwa pamoja na Shadrack Matata, mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia kutoka Nairobi nchini Kenya.